Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Sada Nasro, tutakusomea habari za kitaifa na habari za kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Godwin Mawanja, na kwenye habari za michezo leo tutakuwa naye Amani Omari. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yasisitiza uwekezaji mkubwa wa sekta za maji na umeme ili kuongeza ufanisi wa huduma. Maendeleo Benki kushirikiana na serikali kuwapatia mikopo wafanyabiashara vijana na wanawake. Na katika habari za kimataifa, jengo la poromoka Afrika Kusini na kuua watu watano.
Na mtazamaji, moja kwa moja tuanzie. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imebainisha kuwa inahitaji uwekezaji mkubwa wa sekta za maji na umeme ili kuongeza ufanisi wa hali ya juu wa huduma za uhakika kwenye sekta hiyo. Taarifa zaidi inasomwa na Goodluck Msoli.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameyasema hayo alipozungumza na uongozi wa kampuni ya WAPCOS Limited ya nchini India uliofika Ikulu Zanzibar na kueleza kuwa hadi sasa Zanzibar inapokea megawati 110 za nishati ya umeme ambayo pia inapata msaada kutoka Tanzania bara, hivyo serikali ina dhamira ya kuzalisha umeme wake. Aidha, Rais Dr. Mwinyi amesema Zanzibar inahitaji utafiti wa kina wa uzalishaji, usafirishaji na usambazaji wa nishati hizo, kuangalia zaidi uwekezaji na huduma za uhakika. Sanjari na hayo, amesema serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na ile ya India ni wadau wakubwa kwenye huduma za jamii na imekuwa ikishirikiana kwenye nyanja mbalimbali za maendeleo ikiwemo elimu. Akizungumza katika hafla hiyo, mwenyekiti na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya WAPCOS Limited ya nchini India, Rajin Kanti Ajwal, amesema kampuni yao imejikita zaidi kutoa huduma za ushauri hususan kwenye nishati ya umeme, maji na miundombinu, na kueleza kuwa wako tayari kushirikiana na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwenye uwekezaji wa sekta hizo. Kampuni ya WAPCOS Limited yenye makao makuu yake mjini New Delhi, India, ni watoa huduma za ushauri kwa nyanja za rasilimali maji, nishati pamoja na miundombinu.
Serikali imebainisha kuwa imeunda kamati ya kukusanya na kuchambua maoni na mapendekezo ya viwango vya nyongeza ya pensheni ili kuwezesha maandalizi ya rasimu ya waraka wa Baraza la Mawaziri kuhusu nyongeza ya pensheni kwa wastaafu wanaolipwa na hazina. Mohamed Jamal anayo taarifa zaidi.
Hayo yameelezwa bungeni jijini Dodoma na Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba wakati akijibu swali la mbunge viti maalum Taska Restituta Mbogo aliyetaka kufahamu lini serikali itaongezea pensheni wastaafu wanaolipwa shilingi 100,000 kwa mwezi na hazina. Amesema kazi ya uchambuzi wa maoni na mapendekezo ya wadau kuhusu mapendekezo ya viwango vya nyongeza ya pensheni inatarajiwa kukamilika kabla ya tarehe 30 Juni 2024. Kuhusu fomula ya kokotoo, Waziri Dr. Nchemba amesema kuwa kamati imeundwa inahusisha watu mbalimbali na wizara inayohusika na utumishi nayo inaendelea na zoezi linalohusisha masuala ya pensheni kwa ujumla.
Mheshimiwa Spika, serikali imeunda kamati ya kukusanya na kuchambua maoni na mapendekezo ya viwango vya nyongeza ya pensheni ili kuwezesha maandalizi ya rasimu ya waraka wa Baraza la Mawaziri kuhusu nyongeza ya pensheni kwa wastaafu wanaolipwa na hazina. Kazi ya uchambuzi wa maoni pamoja na mapendekezo ya wadau inatarajiwa kukamilika kabla ya tarehe 30 Juni 2024.
Akizungumzia mafunzo kwa wastaafu wanaolipwa na hazina kabla ya kustaafu, amesema kuwa mafunzo yanaendelea kutolewa na yataboreshwa ili kuongeza ufanisi wa utoaji huduma hiyo.
Serikali kupitia Wizara ya Afya imezitaka hospitali za kanda na vituo vya afya nchini kuhakikisha zinakuwa na wataalamu wa kuhudumia vifaa tiba vyote nchini pale vinapoharibika ili viweze kufanya kazi vizuri wakati wote. Pendo Mangala kutoka Dodoma anatueleza zaidi.
Kauli hiyo imetolewa Mei 7 jijini Dodoma na Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Dr. John Jingu wakati akizungumza na wadau mbalimbali wa afya baada ya kukabidhiwa vifaa tiba mbalimbali ikiwemo dawa ya hewa tiba ambavyo vimetolewa na shirika la Chai kwa hospitali za kanda za Mwanza, Mbeya, Dar es Salaam, Dodoma na Singida.
Tunakuwa na uwezo wa kuvitengeneza, wa kuifanyia nini matengenezo yanapohitajika. Lakini kwanza ni kuvitumia, lakini pia kuvitengeneza pale inapohitajika. Na vifaa hivi kwa wakati mmoja vinaweza kuharibika. Sasa vikiharibika, je, mpaka tumtafute manufacturer yule mzalishaji? Ndio. Tunakuwa na mikataba na hawa wazalishaji hawa tununua kutoka kwao ya kufanya matengenezo kwa kipindi fulani. Lakini je, kipindi hicho kishapita inakuwaje?
Lazima tutengeneze uwezo wa ndani.
Aidha, Dr. Jingu amelishukuru shirika hilo la Chai kwa msaada huo wa vifaa hivyo, ambapo amesema serikali ya awamu ya sita ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imewekeza katika vifaa tiba kwenye hospitali zote ili kutoa huduma kwa uhakika na ubora na kuwataka wahudumu wa afya kuvitunza vifaa hivyo.
Kosa hayaruhusiwi. Kwa hiyo utoaji wa huduma unatakiwa kila wakati uwe ni wa uhakika na ufanyike kwa ubora unaostahili. Sasa ili hilo liweze kutimia, huyu mtoa huduma awe ni muuguzi yule wa kumchoma sindano, au awe mfamasia, au awe daktari, yeyote ile mtoa huduma, ili aweze kufanya kazi yake vizuri ya kutoa huduma, vifaa tiba ni nyenzo muhimu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkazi wa shirika la Chai Esther Tumbuka amesema kuwa shirika hilo limekuwa likifanya kazi na serikali ambapo limeweza kutoa msaada wa huduma mbalimbali ikiwemo vifaa mbalimbali, jenereta pamoja na hewa tiba ya oksijeni.
Janga la Uviko 19 lilipoingia 2020, pia taasisi isiyo ya kiserikali ya Chai ilikuwa pamoja na serikali kwenye kuangalia uwezekano wa kushirikiana kwa pamoja. Na moja ya baadhi ya vitu ambavyo tulifanya ilikuwa ni kwenye kutoa vifaa vya kukinga zile PPE kwenye baadhi ya hospitali zilizopo nchini ili ziweze kukinga wahudumu wa afya ambao walikuwa wanahudumia wagonjwa walioathiriwa na Uviko. Zaidi ya hayo, pia tulishirikiana kwenye kutoa chanjo ya Uviko 19. Sisi tukawa kama wadau ambao tulikuwa tunasapoti mkoa wa Kigoma na mkoa wa Songwe.
Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mary Maganga ameupongeza mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF kwa utoaji wa huduma unaofuata viwango vya kimataifa katika kushughulikia masuala ya fidia kwa wafanyakazi. Nancy Ibrahim anayo taarifa zaidi.
Maganga ameyasema hayo alipotembelea mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF jijini Dodoma, ikiwa ni sehemu ya ziara yake ya kutembelea taasisi zilizo chini ya ofisi hiyo, ambapo amesema kuwa mfuko huo umekuwa ukitekeleza majukumu yake vizuri, ikiwemo kulipa fidia kwa wafanyakazi walioumia, kuugua ama kufariki dunia kutokana na kazi.
WCF ni taasisi muhimu sana kuendana na shughuli ambazo mnazifanya na hali ilivyo kwenye maeneo yetu ya kazi. Mara nyingi watumishi tunawatumia alafu wakipata madhara huwa tunawasahau, lakini nyie mko pale sasa kubadilisha hiyo thinking tunaweza kusema. Kwa hiyo shughuli yenu ni ya muhimu sana kwa serikali, na tukiifanya vizuri ina maana tutakuwa appreciated na kuonekana kwamba tuna mchango mkubwa sana kwenye jamii yetu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa mfuko huo Dr. John Mduma amemhakikishia katibu mkuu kuwa mfuko huo utakamilisha mchakato wa kupata ithibati ya ISO na kuongeza kuwa tayari wamepata tuzo ya kimataifa kwa utoaji huduma mtandaoni na shirika la kazi duniani ILO limeutambua mwongozo wa mfuko huo inaotumia kufanya tathmini ya viwango vya fidia. Katika hatua nyingine, Dr. Mduma amesema tathmini ya uhai na uendelevu wa mfuko huo wa fidia kwa wafanyakazi WCF iliyofanywa na shirika la kazi duniani ILO inaonyesha kwamba mfuko huo una uhimilivu kwa kipindi cha miaka 30 kuanzia mwaka wa tathmini 2022-2023.
Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi, Kasta Ngonyani, amewataka vijana kuachana na tabia ya kwenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta mafanikio kutokana na baadhi ya waganga kuwatumia viungo vya binadamu ili wafanikiwe kimaisha. Neema Hussein anayo taarifa zaidi.
Ngonyani ameyasema hayo wakati akitoa taarifa ya mafanikio ya jeshi la polisi kwa kipindi cha mwezi Aprili kwa waandishi wa habari, ambapo amesema hali hiyo husababisha taharuki katika jamii kutokana na vijana hao kufanya mauaji ili wapate viungo vya binadamu.
Vijana wa kiume hawapendi kufanya kazi, matokeo yao wanapenda kutafuta pesa kwa shortcut. Wanapenda kwenda kwa waganga wa kienyeji ambao mmesikia kwenye taarifa tumekamata waganga wa kienyeji watatu ambavyo wanapiga ramli chonganishi. Kwa hiyo wakienda kwa waganga kule wanawaambia mkitaka utajiri leteni kiungo cha mwanamke au leteni kichwa cha mtoto au leteni kifaa cha aina yoyote. Hii yote kwa vijana waache kufanya mauaji kama hayo ili wafanye maendeleo. Fursa zipo nyingi, waache kwenda kwenye ramli chonganishi.
Za kutaka utajiri wa haraka haraka.
Mbali na hilo, pia jeshi la polisi mkoa wa Katavi limewakamata watuhumiwa 115 wanaojihusisha na makosa mbalimbali ikiwemo waganga wa kienyeji wanaopiga ramli chonganishi.
Kupitia misako, doria, operesheni mbalimbali zilizofanyika kwa kipindi cha mwezi wa 4 2024, Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi limefanikiwa kukamata watuhumiwa 115 wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu na wamekamatwa na vielelezo mbalimbali. Tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 17 wakiwa na dawa za kulevya aina ya bangi kilogramu 22 na kete 187. Watuhumiwa wanne wamekamatwa wakiwa na pombe haramu ya moshi ambayo ni gongo kiasi cha lita 88. Wamekamatwa pia watuhumiwa 13 wanaojihusisha na upigaji ramli chonganishi.
Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Katavi linaendelea na upelelezi wa tukio la watu watatu wa familia moja kudaiwa kuuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali lililotokea katika halmashauri ya Tanganyika.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajia kuwaongoza wageni 4,000 kutoka ndani na nje ya nchi katika maadhimisho ya miaka 62 ya Shirika la Msalaba Mwekundu nchini, ambapo kwa miaka mitano limefanikisha upatikanaji wa unit 74,000 za damu sanjari na kusaidia katika shughuli za uokoaji wa maisha ya watu katika majanga. Taarifa zaidi na Goodluck Msola.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, katibu mkuu wa Shirika la Msalaba Mwekundu nchini Lucia Pande amesema Rais Dr. Samia ataungana na mabalozi wa nchi mbalimbali wanaoziwakilisha nchi zao hapa nchini pamoja na mashirika ya kimataifa pamoja na wananchi, ambapo pia kupitia maadhimisho hayo watapata wasaa kukusanya damu kupitia zoezi linaloendelea nchi nzima.
Tumemkaribisha Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mgeni rasmi na ameridhia kuwa na sisi katika siku hiyo. Kwa napenda niwakaribishe Watanzania wenzangu kuja kushiriki na sisi. Kwetu sisi ni siku muhimu sana kama wana Red Cross. Na tumaini nyinyi wote mnajua Red Cross ni nini na tunafanya nini. Kwa tunakaribisha Watanzania mje muone shughuli zetu, mje msikie mafanikio yetu, mje muone kazi ambazo tunafanya na ambazo tunakusudia kuzifanya.
Kuhusu mafanikio na changamoto walizozipitia kama Shirika la Msalaba Mwekundu, Bi Pande amesema shirika hilo linajivunia kujenga nyumba 35 za waathirika wa mafuriko ya tope mkoani Manyara na kunusuru maelfu ya Watanzania katika ajali na majanga mbalimbali yaliyotokea nchini ikiwemo mafuriko, huku akiwasihi Watanzania kuendelea kujitokeza kushirikiana na shirika hilo.
Tukio lolote ambalo litatokea sehemu yoyote, sisi tunakuwa ni wa kwanza kufika kwa sababu kwenye mkoa huo au kwenye eneo hilo tayari kuna timu. Kwa tukiwa hatuna timu, ina maana tuanze kucoordinate kutoka mkoa mwingine. Kuna gharama za usafiri hapo, kuna gharama za kuanza kuandaa, kuna gharama za kuwapeleka, malazi na kila kitu. Lakini tumejikita kuandaa timu kwenye kila mkoa, kila wilaya, kwenye kila kijiji kuwe na watu ambao wako pale kama mafocal person.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa maafa kutoka Red Cross Tanzania Alfred Manjali amesema hadi sasa shirika hilo limefanikisha upatikanaji wa uniti 74,000 za damu, huku ikiwa linaendelea kuhamasisha Watanzania mbalimbali kuendelea kujitokeza kuchangia damu.
Kwa sisi kazi yetu kubwa ni kufanya hamasa, kwa sababu tuko kwenye jamii na tuna volunteer wengi ambao wana huo ujuzi, lakini kwa kipindi cha hii miaka 5 tumeweza kukusanya uniti 74,000, kufanya hamasa ziweze kukusanyika uniti 74,000 mpaka sasa hivi, na lengo letu kubwa ni kuhakikisha tunafikia 1% ya total population ambayo ina watu milioni 66 mpaka sasa.
Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Said Nasor. Tupate mapumziko mafupi na kisha tutaendelea na taarifa yetu ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Maendeleo Benki kushirikiana na serikali kuwapatia mikopo wafanyabiashara vijana na wanawake.